Kwa ajili ya maendeleo ya kilimo, mifugo pamoja na uvuvi, chagua viongozi bora 2020. Hiyo ndio kauli mbiu, mpenzi mtazamaji, ya maonyesho haya ya Nane Nane, maonyesho ya wakulima, wafugaji pamoja na wavuvi mwaka huu 2020, ambapo kitaifa yanafanyika hapa katika viwanja vya Nyakabindi kwenye wilaya ya Bariadi mkoani Simiyu. Lakini vile vile serikali ikaona ni vizuri kwamba kila kanda iendelee kuadhimisha maonyesho haya. Kwa maana hiyo basi, wakati hapa maonyesho yakifanyika kitaifa, ila kila kanda ambapo kuna viwanja vya Nane Nane maonyesho yamekuwa yakiendelea kuanzia tarehe 1 na yatakuwepo mpaka tarehe 10, ambapo serikali imeongeza siku 2 zaidi tofauti ambapo kawaida wanaisha tarehe 8. Na yote hiyo ni kutoa fursa zaidi kwa ajili ya wakulima, wafugaji pamoja na wavuvi kuweza kujifunza mambo mengi ya msingi. Ndivyo basi na mimi ninavyokukaribisha kwenye kipindi hichi maalumu kabisa, kipindi cha Nane Nane Special, kipindi ambacho kinakufanya wewe Mtanzania ambaye basi utashindwa kushiriki kwa kwenda moja kwa moja kwenye viwanja na kukutana na taasisi hizi za serikali, basi utapata elimu hiyo ambayo inatolewa na hizo taasisi kupitia kipindi hichi maalumu kabisa, kipindi cha Nane Nane Special. Nisiwe mwongeaji sana, nikupe nafasi ya wewe kuweza kusikiliza yale ambayo yameendelea katika kiwanja hichi cha Nyakabindi ambapo maonyesho yanafanyika kitaifa. Jina langu ni Xavier Kapinga kwa niaba ya Ndalini Media Solution, ambao tutakuwa tukikuletea vipindi hivi mpaka mwisho wa maonyesho haya. Basi kaa na sisi. Nikukaribisha sana mpenzi mtazamaji katika kipindi hichi maalumu kabisa, kipindi ambacho kinakuletea maendeleo mbalimbali ambayo yanafanywa katika kuboresha zao la pamba mkoa wa Simiyu. Moja kati ya maendeleo hayo ni mpango mkakati, mpango mkakati ambao unaenda kuongeza ubora na uzalishaji wa zao la pamba mkoa wa Simiyu. Haya yote yanafanyika kwa sababu wanasema 70% ya pamba ambayo inazalishwa nchini kote inazalishwa katika mkoa wa Simiyu, lakini vile vile wanasema pamba inayozalishwa mkoa wa Simiyu ni pamba nyingi kuliko pamba ambayo inazalishwa Uganda na Kenya. Kwa maana hiyo basi utaona kwamba mkoa huu ni muhimu sana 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 katika uzalishaji wa zao la pamba nchini Tanzania. Tunaenda kuongea na moja kati ya wadau wakubwa sana katika mpango mkakati huu wa kuboresha uzalishaji wa zao la pamba katika mkoa wa Simiyu, na hawa si wengine, hawa ni wale watu ambao wanaitwa Gatsby Africa. Kwenu kidogo, ilikuwaje kwanza mkaona mwanze na mkoa wa Simiyu, au ni kwa sababu waliwafuata au na nyinyi wenyewe pia mlikuwa mnavutika kuja katika mkoa wa Simiyu kuwekeza katika zao hili la pamba?
Ndugu mtangazaji, iko pande zote mbili, walitufata, lakini pia fursa ya pamba Simiyu ni kubwa sana. Huu ndio mkoa ambao kama ulivyosema awali uzalishaji wake ni zaidi ya nchi za Uganda, Malawi pamoja na Kenya. Kwa hiyo Simiyu ni kama nchi vile kwenye uzalishaji wa pamba. Kwa hiyo ili ufanye kitu ambacho kinaweza kusaidia nchi nzima, lazima uanzie sehemu. Sasa katika sehemu ya kuanzia tukaona tuanzie Simiyu kwa sababu mkoa kama mkoa walitufata na kutuwekea mezani mpango mkakati ambao walisema tujadili na kuona kama unatekelezeka. Kwa hiyo tulivyokaa wataalamu wa mkoa na wataalamu wetu tukaona kabisa huu mpango mkakati unafaa na unatekelezeka. Kwa hiyo tukae na mkoa na namna gani ya kutekeleza, tukasema tuanze na sehemu chache, AMCOS 26, kwa sababu haya mambo yanayohusu wakulima lazima at least uanzie sehemu ili upate mahala pa kujifunza, alafu kama kutakuwa labda na mapungufu yote utayaona hapo, alafu ukitoka hapo sasa ndo unakwenda nchi nzima. Kwa hiyo kwa kweli tumeanzia Simiyu na mpaka sasa kuna mafanikio ya kutosha. Ukiangalia kwenye mfumo wetu wa usajili wa wakulima, tumeshasajili wakulima mpaka sasa 34,000 kwenye AMCOS hizo 26, lakini taarifa zote za wakulima zipo kwenye mfumo ikiwemo picha za wakulima na ukubwa wa mashamba ambayo wanayo. Lakini pia tulijaribu kutumia mfumo huu kuuza pembejeo, ambapo tulishirikiana na kampuni ya Meru Agro ambapo waliuza pembejeo kupitia mfumo kwa wakulima kwenye AMCOS kama 5 hivi kwa ajili ya majaribio, na mfumo ukaonekana kabisa kwamba ni unawezesha uuzaji wa pembejeo ndani ya zao la pamba, ambapo kwa kwenda mbele sasa inaweza ikawa ndo mageuzi makubwa, kwa sababu unapomuuzia mkulima pembejeo ukiwa na mfumo kama huu, pia unawezesha wadau kama benki kwa mfano kuona uhitaji wa wakulima na kusema labda mimi niwakopeshe pembejeo. Na kukopesha pembejeo sio kama fedha, wanatoa kama wanasema bundled service, kwamba wewe mkulima mahitaji yako ni nini? Mimi nahitaji mbegu labda za pamba kilo 10, nahitaji sumu za kupulizia kwenye pamba labda eka paki 50, nahitaji mbolea na vitu vingine. Kwa hiyo mkopeshaji anakupa bando ya hizo service ambazo unahitaji, ambazo pia unapewa kama mbegu kama mbegu, viuadudu kama viuadudu na mbolea kama mbolea. Kwa maana hiyo ni kwamba inapunguza ile uwezekano wa mkulima kutumia mkopo atakaopewa kupitia mfumo kwenda kufanyia shughuli zingine. Kwa kufanya hivyo, manake ni kwamba lengo ambalo taasisi inatoa Uwezesho kwa mkulima linafikiwa moja kwa moja, na hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vinachangia wakulima hapa Tanzania wasikopesheke na taasisi za kifedha.
Mtazamaji, tunazungumza na moja kati ya wadau ambao wapo katika huu mnyororo wa thamani kwenye huu mpango mkakati wa kuongeza ubora wa uzalishaji wa pamba mkoa wa Simiyu, na hawa si wengine ni Pasi. Yupo hapa ambaye kiongozi wa kanda hii anaenda kuzungumza wao jukumu lao ni lipi. Karibu.
Asante, nashukuru sana. Mimi kwa jina naitwa Langelika Kalebi, ni meneja wa Pasi kanda ya Ziwa, ambayo kanda ya Ziwa inakava mpaka Simiyu. Tuko kwenye mpango mkakati wa kuboresha zao la pamba tukishirikiana na timu ya mkoa wa Simiyu. Kazi yetu sisi kama Pasi tumeidentify SACCOS 26 ambazo tutafanya nazo kazi kama pilot. Baada ya hapo mpango huu utaenea kwenye mikoa yote mitatu na mikoa yote ya kanda ya Ziwa. Kazi yetu Pasi, tutaandaa mpango biashara ambao tunaita ni business plan, ambao tutawapatia wenzetu benki, na benki watauanalyze, watarudi kwetu, watatuomba guarantee. Kwa hiyo kazi yetu sisi tumeandaa mpango kazi tayari, na hatua inayofuata sasa tunatoa guarantee kwa ajili ya mkopo, na mkopo huo unakwenda kwa hatua ya awali tumeona kwamba tuwasaidie kujenga maghala. Kwa hiyo tutajenga maghala kwa gharama ya bilioni 1.6 ambayo Pasi itatoa udhamini wa 60% ili sasa benki watoe mikopo kwenye eneo hilo la ukarabati wa maghala. Baada ya hapo, hiyo ni tumesema ni kama pilot. Hatua inayofuata tutaenda sasa kwenye mikoa mingine na kufanya shughuli nyingine ambazo ni za uzalishaji. Kwa hiyo tutawawezesha vile vile wazalishe pamba, na sasa haitakuwa Simiyu tu, tutakwenda mpaka mkoa wa Mara, tutakwenda mpaka mikoa ya Shinyanga na mikoa mingine ya kanda ya Ziwa.
Mtazamaji, moja kati ya wadau wa msingi sana ambao wamechukua jukumu zito sana katika kuwawezesha wakulima kwenye mpango wa kuendeleza na kuwezesha zao la pamba katika mkoa wa Simiyu ni benki ya NMB. Hivi sasa basi tunaenda kuzungumza nao na watuambie basi walipokeaje mpango huu na jukumu lao lilikuwa ni nini. Kwanza labda tuanze kwa kujitambulisha.
Kwa jina mimi naitwa Sospita Magese, ni meneja wa NMB wa kanda ya Magharibi. Kanda yetu ina mikoa ya Simiyu, Shinyanga, Kigoma na Tabora. Ndugu mwandishi wa habari, sisi kama benki ya NMB tunashiriki kikamilifu kwenye zoezi la mkoa wa Simiyu la kuhakikisha tumeboresha zao la pamba kwa kiwango cha juu kabisa. Kwanza kama benki tumeanza kutoa madarasa tangu mwaka 2018 kupitia vyama vya msingi vya wakulima wa pamba tulianza kutoa madarasa, na madarasa haya yanaendelea mpaka leo kuhakikisha tumewaelimisha wakulima namna bora kwanza ya namna ambavyo wanaweza kuzalisha pamba yao na kutunza pesa zao kwenye benki yetu ya NMB. Lakini vile vile kwa kufanya hivyo kutawafanya sasa wao waonekane katika mifumo ya kilimo cha pamba kibiashara. Yaani unapoweka hela zako kwenye akaunti, umelimu ukapata milioni 10, milioni 5, milioni 2, kila mwaka ukifanya hivyo, watu wakivuta akaunti yako wanakuona unalima kibiashara, kwamba unapanda ama unashuka. Na sisi tunafanya hivyo ili wakulima hawa kesho na kesho kutwa waweze kukopesheka. Lakini kingine sasa ambacho ni cha pili kikubwa tunakifanya katika mkoa wa Simiyu kwenye kuimarisha zao la pamba, tumeweza kama benki ya NMB kutoa mikopo ya bilioni 1.9 kwenye vyama vya mfano 26. Hii mikopo itaenda kuboresha maghala. Kumbukeni, tunapokuwa na zao la pamba lazima pia litunzwe katika mazingira sahihi ili liweze kununulika na kuweza kuonesha ubora wake. Na kwa kufanya hivyo sasa vyama hivi vitaenda kufanya rehabilitation ya maghala yale, kuyaboresha mfumo ule uliopo sasa wa zamani sana, yaboreshwe, yawekewe sakafu nzuri, pamba ikifika pale inatunzwa vizuri, na kufanya hivyo Unaiboresha na kuiongezea soko kwa asilimia kubwa sana.
Mtazamaji, mpango mkakati huu basi umesheheni wadau tofauti tofauti na kila mdau ana kitu cha muhimu na cha msingi sana ambacho anakifanya kinamrahisishia mkulima lakini na mtoa huduma mwingine. Hivi sasa basi tunaongea na mdau ambaye atajitambulisha yeye na atatuambia wajibu wake, majukumu yake ambayo anayafanya katika mpango mkakati huu wa kuboresha zao la pamba mkoa wa Simiyu. Karibu sana.
Asante. Kwanza kabisa mimi naitwa Mr. William Malechela, ni coordinator kwenye kampuni ya Alliance kwenye utoaji wa huduma za ugani. Tunashirikiana na Gatsby pamoja na Litenga kuweza kufikisha huduma za ugani kwa wakulima wetu, na tunawashukuru wamekuja na teknolojia nzuri kulingana na idadi ya mabwana shamba tulionao na idadi ya wakulima tulionao, si rahisi kuwafikia wakulima wote. Kwa hiyo wametuwezesha kutuletea mfumo ambao mkulima anaweza akapiga simu, then ile simu yake ikawa diverted, ikapelekwa kwa bwana shamba wetu, na bwana shamba wetu akaweza kumsaidia mkulima kwa kile ambacho anakihitaji kwa wakati huo.
Mtazamaji, kupitia kipindi hichi basi tumekusudia kukuletea wadau wote ambao wanahusika katika mnyororo wa thamani kwenye ule mpango mkakati wa kuboresha zao la pamba katika mkoa wa Simiyu. Hivi sasa basi tunaongea na mmoja kati ya mdau muhimu sana katika mpango huu mkakati, atatuambia wao wanashughulika na jukumu gani ndani ya mpango mkakati huu. Karibu sana.
Kwa majina naitwa Joshua Merumbe, ni mshauri mwelekezi katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Simiyu ambaye namsaidia kwenye masuala ya uzalishaji wa zao la pamba pamoja na viwanda vya nguo katika mpango mkakati wa mapinduzi ya kilimo cha pamba mkoani Simiyu. Ndio.
Hongereni sana kwanza kwa kuja na mpango mkakati wa awali. Mliona nini mpaka mkaamua kuandaa kwanza leo dokezo la kwanza ambalo ndo lilipelekea wadau wote kuingia ndani?
Asante sana ndugu mtangazaji. Sisi kama wadau wa sekta hii ya pamba tuligundua kwamba kuna changamoto nyingi zinazomkabili mkulima wa zao la pamba, na zao la pamba limekuwa likikabiliwa na changamoto ambazo zinasababisha na kuwa na kupanda na kushuka. Kwanza kulikuwa na kushuka kwa uzalishaji kwa kiwango cha chini, halafu pili, wakati wa masoko kumekuwa na changamoto kubwa sana. Baada ya hivyo vyote kuviona na kuonekana kwamba mkoa wa Simiyu ndio unaozalisha zaidi ya 50% ya pamba yote inayotoka hapa Tanzania, hivyo basi tukaona ni jambo la msingi kutafuta mbinu na mikakati na teknolojia ambayo itakuwa ni wezeshi kwa mkulima ili kumwezesha mkulima kuzalisha kwa tija. Kwa hiyo ndio maana tukaja na mpango huu. Wazo hili lilikuwa ni la mkuu wa mkoa wa Simiyu ndugu Anthony Mtaka wakishirikiana na katibu tawala wake wa mkoa wa Simiyu. Baada ya kukaa pamoja, basi wakaiomba taasisi ya GATSBY Africa ambayo iko hapa nchini iweze kumsaidia kuwaleta wadau wote wale wanaosimamia mnyororo wa thamani wa zao hili katika kuongeza tija.
Mtazamaji, moja kati ya wadau muhimu sana katika mpango mkakati huu wa kuboresha zao la pamba katika mkoa wa Simiyu ni wapuliziaji viuatilifu ambao wamekuwa wakiwasaidia wakulima ili waweze kupambana na wadudu waharibifu, lakini mwisho wa siku kuweza kupata mazao ambayo yako vizuri sana. Tuenda kuzungumza naye, yeye atuambie huu mpango mkakati unawasaidieje wao kama wapuliziaji viuatilifu. Karibu sana. Hebu anza kwa kujitambulisha jina lako na jina la kikundi ambacho mnafanyia kazi.
Sawa kabisa. Kwa jina naitwa Rupande Nira, natoka wilaya ya Maswa, mkoa wa Simiyu.
Mmeanza lini kwanza nyinyi kazi hii ya kupulizia wadudu? Mna uzoefu ya kupulizia dawa wadudu?
Kazi hii tuna muda wa miaka 2, lakini ni baada ya kuanzisha huu mpango mkakati tuliona changamoto katika zao la pamba. Katika zao la pamba changamoto iliyo kubwa ni kutokuwa na elimu wakulima wa zao la hilo. Lakini kwa kuona hii GATSBY Africa, sisi kama wadau wa zao la pamba waituunganisha na taasisi ya serikali ambayo inaitwa TPRI, tukapata mafunzo. Kwa hiyo sisi imetusaidia sana ili kuweza kukabiliana na hawa wadudu waharibifu, na tumeweza kusaidia sana. Na lengo kubwa sana sana ni kwa sababu vijana walionekana kwamba hawana kazi ya kufanya. Kwa hiyo ni moja ya kujipatia kipato. Kwa mfano katika kupulizia kwenye heka moja tunachaji shilingi 3,500 kwenye eneo la heka moja. Lakini vile vile GATSBY Africa na huu mpango mkakati umeweza kutusaidia kutuunganisha na wadau wengine, kwa mfano kama wakulima. Kwa sababu mwanzoni ilikuwa ni shida kuwapata wakulima, lakini baada ya kuanzisha mpango mkakati imewezesha sisi kujitangaza sana sana kwa kutumia hivi vyama vya ushirika ambayo ni AMCOS. Kwa hiyo sumu zinapokuja pale, sisi tunaitwa pale kama wataalamu ambao tumesomea mambo ya viuatilifu na matumizi sahihi ya hizi pambu za kunyunyizia.
Mtazamaji, mkoa huu wa Simiyu uliamua kuanzisha mpango mkakati huu kwa lengo moja tu la kumsaidia mkulima mwenyewe. Basi tukaona ni vizuri tuweze kuzungumza na mkulima mwenyewe, atuambie wao kwa niaba ya wakulima wengine, wao huu mpango mkakati unawasaidia na unawasaidia katika maeneo gani? Karibu sana. Tuanze labda kwa kujitambulisha jina lako na labda unalimia wapi?
Kwa jina naitwa Emmanuel Mahangila, naishi katika kijiji cha Kabale, kata ya Zagayu, wilaya ya Itilima.
Aha. Tuambie kwanza AMCOS ambayo wewe uko ndani yake inaitwaje?
Niko katika AMCOS ya Simba Sabo.
Aha. Tuzungumzie sasa huu mpango mkakati umekuja na mambo mengi ya msingi kwa lengo la kuwasaidia nyinyi. Hebu tuambie sasa huu mpango mkakati unawasaidia na unawasaidiaje?
Huu mpango mkakati unatusaidia. Kwanza kabisa ni mshukuru Mheshimiwa Rais, kwanza kabisa alipoingia madarakani akatangaza vita vya uchumi. Na katika vita vya uchumi watu walikuwa wanasubiri kwamba ni mikakati ipi ambayo ataiweka ili kuonyesha kwamba kweli tumepata mtu ambaye ni jasiri na anahitaji uchumi wa nchi ukue. Na uchumi wa nchi hili amelitambua, kwa sababu uchumi wa nchi ni lazima uanzie katika ngazi ya familia. Mipango hii mikakati kanze uuzaji wake sasa umekuwa ni uuzaji ambao ni mzuri zaidi. Pia pembejeo zinapatikana kwa wakati. Pia kuna mkakati ambao umewekwa, kuna wagani kazi ambao wamo ndani ya maeneo kila kijiji ambao wanatoa huduma za ugani. Kwa hiyo hiyo inatusaidia sana pia katika kuchukua malipo tunapouza pamba yetu. Imekuwa ni rahisi zaidi kwa sababu ya mpango hiyo. Pia yeye mwenyewe tulikuwa tunasubiri kwamba ni mipango ipi ambayo atatuletea risasi nyingine mpya ambayo itaonekana kwamba inafaa zaidi katika vita vya uchumi kwa katika kipindi chake. Na kwa uzuri zaidi nimesikia kwamba kuna mbegu aina tatu za kampuni la Clinton ambazo ndizo zitakuwa risasi zetu mpya tutakazoingia nazo katika uwanja wa mapambano. Kwa hilo Mheshimiwa Rais ninamshukuru sana sana sana. Aendelee kuweka mipango ambayo inaweza ikatutoa katika hali mbaya ya kiuchumi ili tuweze kuingia nchi yetu iweze kuingia katika uchumi wa kati.